السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، كما أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Nakuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Walianna lilmuttaqina inda Allahi makana, haithu yaqulu subhanahu wa ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Wa qala ta'ala innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Wa qala ta'ala wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Haythu yaqul subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba 'alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Haythu yaqul subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Ndugu zangu Waislamu, tumo katika mwezi ambao ni chuo maalum chenye kutufundisha mambo ambayo kama tutafanikiwa tutakuwa miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa, watu wa peponi. Chuo ambacho kinatufunza tuwe pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, chuo ambacho kinatufunza tuwe pamoja na masahaba, chuo ambacho kinatufunza tuwe pamoja na matabiina na maimam na salafuna salih, bali chuo ambacho kinatufunza tuwe pamoja kama wale ambao walikuwa wametangulia kabla yetu, ambapo anasema Mwenyezi Mungu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ucha Mungu ndugu zangu si jambo la rahisi. Ucha Mungu sio jambo dogo. Ucha Mungu sio jambo la mchezo. Ucha Mungu haupatikani kwa mtu kuacha kula na kunywa tu. Lakini hunaka umurun, kuna mambo mengi ya kuyachunga ili mtu aweze kupata ucha Mungu. Na ndio maana anasema tena mara kwa mara tunafunga, lakini baada ya saumu, baada ya Ramadhani kumaliza, tunakuwa ni wachafu vile vile kama tulivyokuwa mwanzo katika mwezi wa Shaaban na Rajab, kwa sababu hatukupata lengo la Mwenyezi Mungu alitarajia tulipata la kuwa wacha Mungu. Na kama tungelipata duniani tungeliishi kama wafalme, tungeliishi kama watu wa peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Katika tatizo lolote utakalokuwa nalo, kama unamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwekea njia ya kutoka. Tusingekuwa wengi wetu tunalalamika maisha magumu, imekuwa tabu, mimi sina kazi, mimi sina kadha, mke wangu hivi, mwanangu hivi, kila anayemuona analia tabu na matatizo.
Kumbe dawa ipo. Dawa ni nini? Dawa ni kuwa mcha Mungu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Hata hiyo kazi uitafutayo, matatizo uliokuwa nayo, riski ambayo inakupiga chenga, kama utamcha Mwenyezi Mungu, Allah amekuahidi atakupa katika namna usiotarajia. Lakini jambo hili si jepesi, na ndio maana Bwana Mtume katika jambo la saumu anatupa maneno mazito. Asema katika hadithi maarufu sahihi, man lam yada qawla az-zur wal amal bihi, yule ambaye hawachi kusema uongo na kufanyia kazi, falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana shida ya mtu huyu, min saumihi la, min qiyamihi la, walakin min an yadaa ta'amahu wa sharaba, maanake hakuna saumu. Afadhali Bwana Mtume angesema Mwenyezi Mungu hana haja ya saumu yake, kad yakunu alkalamu hasan, ingekuwa maneno mazuri, lakini Mtume anasema Mwenyezi Mungu hana haja ya mtu huyu kuacha kwake kule na funga, kana kwamba mtu huyu hana saumu, ameacha kula na funga, ameacha kula na kunywa tu. Wakad dhahaba baadhi ashabi sallam, na kuna baadhi ya masahaba wamefasiri maneno haya kama Mama Aisha na wengineo, wakasema kama mtu kama huyu hana saumu kabisa. Na ukiangalia mujtama wa Kiislamu unaishi katika maisha ya kiusanii, maisha ya ujanja ujanja, maisha ya kudhulumiana, maisha ya kusema uongo, maisha ambayo kwa kweli hakuna uchamungu hata nukta moja. Ndio maana tushikulalamika matatizo imekuwa tabu, ziki kila siku, maisha yanakuwa magumu, tunakuwa dhaifu kila muda unapokwenda, tunakuwa Waislamu dhaifu katika ardhi. Kila dakika, kila siku, muda unapokwenda, Waislamu katika ardhi wanakuwa madhaifu, dhaifu, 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 dhaifu. Si hapa tu, bali ulimwengu mzima. Kila pahala Waislamu kila siku zikienda wanakuwa dhaifu, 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 dhaifu. Palipokuwa na daula hakuna daula tena sasa. Palikuwa na Waislamu chungu zima, pamejaa mauaji sasa, watu hawaelewani. Kuna umur ambayo tutataja leo, kuna mambo ambayo tutataja. Mambo haya ndiyo yatabeba unwani ya khutba ya leo. Khutba ya leo unwani yake lusus Ramadan. Lusus Ramadan, yani vitu ambavyo wewe unakusudia kufunga lakini vinakuibia katika funga yako, wewe hujui, vinakuchomolea wewe hunyang'amui. Wewe unaona umefunga uko vizuri unakwenda vizuri, kumbe kuna vitu vinakuchomolea, vinakuibia saumu yako. Mwisho wa habari unakuwa muflis, umekaa na njaa na huna habari, na umekaa na njaa na kiu tu, na huku unadhani umefunga. La kwanza ndugu zangu, television. Television kwa sasa hivi ni moja katika mambo ambayo Muislamu katika mchana wa Ramadhani haifai kabisa kuangalia, illa man rahimallah, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu kamrehemu akampa ilham, akafungua akatazama labda Maka, labda akatazama Madina, labda akatazama katika channel ambayo hakuna mambo khurafat ndani yake, hakuna mambo machafu. Wa qalilun minna, na wachache mno miongoni mwetu. Ukifungua television za Tanzania, ukifungua ITV, una kitu kifungi, unakuta kipindi cha sijui hawamo wamo, sijui wenye kuvuma, sijui wenye kadha, wenye kadha, pale ni uchafu mtupu. Ukifungua TBC, television ya taifa, mara pale pale nakuja tangazo na kuambia kwamba Taskalaja urithi wa taifa, na mtu analewa. Ukifungua Azam TV ndo kabisa unakuta pale pale watu kuna midudu wa kisasa, kuna midudu wa kizungu, sijui kuna midudu gani. Ukifungua, yani wewe ala kulli hali popote fungua wewe umekosea. Ukifungua TV mchana hakikisha unaharibu saumu yako. Na kuna musalsalat, kuna series umewekewa maksudi katika mwezi wa Ramadhani, ili ukiangalia leo roho yako yote ifungamane na kipindi kile. Ukiswali tarawehe unafikiria saa ngapi nitatoka, ukiingia kuswali saa ngapi nitamaliza. Wewe akili yako yote imefikia kule kule kwenda kuangalia wale watafanya nini, what's going on, madha yajri, nini kitaendelea pale. Akili yako yote haipo katika Qur'ani wala katika Sunna wala katika Kiamu wala tarawih wala shay. TV musalsala, kama ni hata sijui inaitwaje, wallahi alazim.
Ina majina yake sijui, lakini kila pahala kuna musalsala series unafungwa pale, na pengine ubahatike una receiver sasa, kama ni Arabsat au sijui nini au nini au DSTV. Sasa umekamata remote pale, unatembea. Ukitoka Bongo Flava unakwenda katika R&B, ukitoka R&B unakwenda katika smooth, ukitoka katika smooth unakwenda katika kitu gani, unatembea katika miziki pale, umekaa pale na huku umefunga mkono ule ulioshika remote ulitakiwa kama tasbih kwa muda ule, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la hawla quwata allahumma inna a'udhu bika minan nar, hakadha. Lakini umekaa pale pembeni mwenyewe taratibu, na huku umefunga, unajidhania unafanya kheri. Kila unachokiangalia pale kinakuharibia saumu yako kwa hakika. Wamesema masahaba kwamba hakuna saumu kwa mtu kufunga kunywa ile kula na kunywa tu. Unapofunga lazima ufunge na macho yako. Unakwenda kuangalia minenguo, watu wanakatika katika TV kabisa. DTV kule imekaa kabisa nini, mirindimo ya pwani. Mirindimo ya pwani maanake ni watu wanacheza hawana nguo, wamevaa nguo ya juu tu kama Mtume alivyosema. Mtume kasema nini? Kasema sayakunu fi akhiri zaman, watakuja watu katika zama za mwisho, nisaun, wanawake, ariyatin kasiyatin mailatin mumilat, wamepotoka na wanapotosha watu. Wanapotosha watu vipi? Si wanaangalia TV bana mchana. Ariyatin, wamekaa uchi, kasiyati, hali ya kuwa wamevaa nguo, wamevaa lile dera moja mpaka chini, limemkama mtu kama mtu, limemkamata mtu kama ngozi aloumbiwa nayo. Na wewe bwana mkubwa ndio umekaa sasa pale ndio unaangalia TV manake. Ariyatin kasiyat mailat mumilat, Mtume kasema fi ruusihinna ka aslimati albukhti almaila. Alama nyingine kwamba kichwa vyao vimevimba, wametia sijui help me, wametia nini, wametia nini, vichwa limevimba kubwa kuliko naliona kama nundu wa ngamia. Mtume kasema al'inuhunna, walaanini. Ukimwona mwanamke kama huyu mlaani, mlaani, ndio Mwenyezi Mungu alivyosema. Kwa nini umlaani? Fa innahunna mal'unat, washalaaniwa wao, wao washalaaniwa. Na wale wengine dada zetu, wengine ndugu zetu, mama zetu, unaangalia TV. Na wengine unajidanganya kwamba si unaangalia mpira. Ule mpira watu wamekaa uchi pale, wamevaa vibukta mpaka hapa, na wanacheza kamari mle, na wanaroga katikati na mambo yale mle, na wanafanya kila machafu mle ndani yake. Na kuna matangazo ambayo haya haki kabisa Muislamu kuangalia, ati ninaangalia mpira. Angalia, lakini saumu huna. Bwana Mtume alimwambia nduguye mkwewe Saidina Ali, ya Ali, la tattabi'i an-nadhara, usirudishe jicho kuangalia mara mbili. Usirudishe jicho kuangalia mara mbili. Wewe uangalie mara mbili. Wewe unakaa sasa uangalie sasa minenguo na kile katika TV. Sio mara mbili, mara 200. Fanadhratu alula wathani alayka, akamwambia mtazamo wa kwanza ndio wako wewe, hautasamehewa kwa sababu lazima uone kitu upate kujua, huyu mamangu, huyu dadangu, huyu ndugu yangu, hii gari, hii baskeli, ujue. Lakini mara ya pili ukirudisha jicho unaandikiwa dhambi. Akasema tena an-nadhara sahmun masmumun min sihami iblis, kutazama ni mchomo, ni mshale uliotiwa sumu wa Ibilisi. Ukitazama unapata moyo unatiwa sumu katika kifua chako. Wengi ndugu zangu twaharibu saumu zetu kwa mambo ya matv. Anayefunga afunge kila kitu. Na Muislamu hasa unapata muda gani mchana kuangalia mambo kama haya? Kuna madaris mashekhe wanatoa adhuhuri, la asiri, magharibi, kila dakika. Mwizi wa kwanza tunazungumza ni television. Imekuwa ni afat, imekuwa ni maafa kwa Waislamu. Maafa makubwa imetufika kwa television. Jambo la pili katika lusus wezi wa Ramadhani, al-aswaq, haya masoko haya, Kariakoo, wapi Ilala, wapi masoko ni pahala pabaya sana kwa mtu kuingia mwenye murua wake. Sokoni pahala pabaya mtu kuingia mwenye murua wake. Na ndio maana Ndio maana Bwana Mtume akasema ahabbu albiladi ila Allahi masajiduha, sehemu njema kwa Mwenyezi Mungu anazozipenda ni misikiti. Wa abghadhu albiladi ila Allahi aswaqaha, na sehemu mbaya katika miji ambazo Mwenyezi Mungu anazichukia ni masokoni. Hadithi amepokea Abu Huraira, amesimulia Abu Huraira, hadithi ya Imam Muslim. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah katika kueleza ubaya wa soko akasema kwamba ndani yake liannaha mahallul ghish, ndani yake kule kuna ujanja ujanja wa kuibiana, wal khadaa, na kuna khadaa kufanyania mambo uongo, wariba, na kuna riba kule, wal imanu alkadhiba, na kuna kuwapa mtu anakuapia kabisa muhogo huu wa leo, wallahi wa leo huu muongo, kumbe mdogo wa juzi ule. Na mwenye kuuza batata kidebe kile kama mnavyojua nyote, kakigonga chini kule, unafikiri kimepata ajali, anajaza unafikiri kimejaa, kumbe robo tu ile imetoka, robo nzima imetoka pale, ile ni moja kasorobo, naye anauza naye kafunga. Na mwingine kakaa pale, kazi yake ni kutaka wake za watu. Na sisi Waislamu wa leo katika mambo tulokosea, kuwaachia wake zetu kwenda sokoni, tumekuwa kama watu ambao hatuna ghera, hatuna wivu. Sokoni kule kina mama wanasukumana tu, ya Allah, nenda rudi, nenda rudi, hizi mila zimetoka wapi? La ilaha illallah. Huna wivu? Kule ni pahala pabaya. Pale ni pahala ambapo mashetani wanaingia na kubeba bendera zao pale. Na haya imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume aliposema katika alisimulia Salman al-Farisi, anasema Mtume kasema, la takunanna in istata'ta awwal man yadkhulu as-suq, usiwe kama unaweza mtu wa kwanza kuingia sokoni, usiingie sokoni wa kwanza, wala akhir man yakhruju, wala usiwe mtu wa mwisho kutoka. Fa innaha ma'arakatu shaitan, kule kuna vita vya shetani, kule kajenga ngome yake. Ukiingia kule manake umeingia katikati ya ngome ya maadui, utasalimika vipi? Wabiha yansibu rayatahu, na kule anachoweka bendera yake chini, kule ndio kwenye ngome yake. Kule utakwenda utasukumana na kina mama, utawaangalia kina mama walivyovaa, utaangalia huyu kavaa baibui, huyu kavaa fupi, huyu kavaa refu, huyu limembana, huyu hivi, na utaangalia namna wanavyokwenda, na utaangalia namna mwenendo wao kama Mtume alivyosema. Unaharibu saumu yako ndugu yangu, na pengine hujui. Mwenyezi Mungu aliwaambia wa mama zetu, waqarna fi buyutikunna, mkae majumbani kwenu. Wewe unamtoa maksudi ya sokoni. Aib, aib thumma ar. Jambo la tatu ndugu zangu, as-sahar, kukesha. Ramadhani watu wengi wamefahamu kwamba ni mwezi wa kukesha, lakini sio kukesha msikitini. Kukesha katika karata, kukesha katika maongezi, katika mabaraza, kukesha katika mipira, katika mambo ambayo la yadhkuruna Allah fiha, la yudhkaru Allah fiha, hataji Mwenyezi Mungu hata kidogo. Huko ndio watu wanakokesha mabarabarani huku, na watu wanatembea usiku kucha, utasema kuna kitu gani sijui nini Ramadhani. Na huku Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka, usiku simama usali utahajjud, sio utembee mabarabarani. Na Mtume akasema, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa Ramadhani, atakayesimama, sio atakayetembea akaenda kukesha. Mtu analala saa 8 saa 9 nini Ramadhani bana? Bana akakwambia nani Ramadhani mwezi wa kesho usiku kucha? Jambo la nne, ayuha alikhwa ahibba, telefoni, simu zetu za mkononi hizi. Simu zimekuwa msiba mkubwa mno kwa umma huu. Simu tunazitumia katika mambo ambayo si halali. Simu zimejaa uchafu. Kuna simu kama zitafunguliwa, wallahi mtu atakimbia mbio. Simu zimekuwa zinaharibu kabisa saumu zetu.
Mtu yumo ndani ya daladala, uko wapi? Nakwambia mimi niko Morogoro, samahani sana hatuwezi kuonana. Yupo hapo Kariakoo. Asema mimi niko Morogoro, hatuwezi kuonana, yupo Kariakoo hapo. Halafu anasema kafunga. Na Mtume anakuambia man lam yada qawla zuri, asiyeacha kusema uongo. Ushasema uongo, saumu iko wapi? Saumu hiyo iko wapi? Simu zimekuwa ni wasila wa kutandaza machafu na maovu, kusengenyana, kutusiana, ghiba wa namima katika simu kama kawaida. Kakaa peke yake mtu unadhani kafunga, anasubiri kitu gani? Pengine msikitini, kumbe anatuma, nimemwona kaja hapa, kavaa kitu kadha kadha, hana lolote, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, mwambie hivi. Anasengenya katika simu na anajidhani kafunga. Simu ndugu zangu zimekuwa mtihani mkubwa, illa man rahimallah, isipokuwa kwa wale Mwenyezi Mungu ambao akawarehemu akawatanabahisha. Anachukua mtu kwa rafiki yake, anaagiza kabisa, nitumie na mie nini basi, picha ya uchi, picha ya uchi anatumiwa, ana download, ana save na kisha naye anatuma kwa mwingine, na huku kafunga yeye, anatangaza. Na huku Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fil ladhina amanu. Subhanallah, hakika wale ambao innal ladhina yuhibbuna, wale wenye kupenda. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu, shufi siyaq al-aya, angalia aya semaje. Sio wenye kutuma, hapana, sio wenye kupenda. Yeye hatumi kitu, anapenda tu, anapenda uchafu kwa waumini uenee. Nani rafiki yangu namtumia na nikamtumia na nikamtumia, hatumie yeye, anapenda. Sikwambii yule mwenye kutuma. Kwa hakika ni adhabu kubwa itatupata siku ya Kiyama. Simu umekuwa mtihani mkubwa miongoni mwetu, mbali wale wenye kucheza kamari katika simu. Tuma namba hii utashinda kitu kadha, andika kitu kadha, unauliza swala unajibu. Ile ni kamari tayari. 200 inaliwa, 400 inaliwa, 600 inaliwa, ngapi inaliwa, inaliwa, na mtu mmoja peke yake anapata. Hii ni haramu. Mwenyezi Mungu ametaja zamani kabisa, innamal khamr wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Simu umekuwa mtihani mkubwa sasa, imekuwa ni kama fashion. Na sasa wengine tena kuna hizo WhatsApp na mambo mengine, hata kuja kueleza baadaye. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba 'alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu Waislamu, ma zilna natakallam 'anil lusus, al-lusus fi Ramadan, wenye kukuibia saumu yao katika Ramadhani. Tukataja jambo la kwanza ni television, tukataja jambo la pili aswaq, masokoni, na jambo la tatu astari, kukesha kucha mchana, na jambo la nne simu au jawal, simu za mkononi na nyinginezo. Tunataja haya maneno kwa sababu wametuambia maimam na masahaba. Anasema Saidna Umar, laisa siyamu min ash-sharabi wat-ta'ami wahdahu, hakika saumu sio kwa chakula na kunywa peke yake, walakinnahu min al-kadhib, lakini kuacha kusema uongo. Leo mtu mzima na akili yako unafunga, alafu unachangisha watu pesa katika simu, unaiba. Unasema kuna kitu kadha, kuna kitu kadha, kuna kitu kadha, unaiba, halafu unasema unafunga. Hatari akhi, hii jambo la hatari mno. Mtu haogopi, anaweza kafa ghafla, itasema nini mbele ya Mungu katika mwezi wa Ramadhani? Unawadhulumu watu. Lakini kufunga, akasema Saidna Umar kwamba walakinahu min alkadhibi, kujizuia na uongo, walbatil, na mambo ya batil, wallahwi, na mambo ya mchezo, na masihara ambayo hayana maana. Vile vile Saidna Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu anasema Idha sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka anil kadhib, unapofunga yafunga vile vile macho yako kuangalia mambo ya uongo, ulimi wako kuongea uongo vile vile, na masikio yako kusikiliza vile vile. Akasema tena wada adha al-khalid, tena uache mambo ya kuudhi udhi tu hivi, mambo ya maudhi maudhi acha. Hata kama unamfanya kazi basi usimuudhi kabisa, mwache kama alivyo. Anasema Jabir ibn Abdullah, waliyakun alayka waqar, na wewe uwe ni mtu mpole, umebadilika, wasakina, mwenye utulivu kabisa. Wa yaumu saumuka wala taj'al yawma fitruka ka yaumi saumuka, vile vile isiwe sawa siku uliyokuwa unakula mwezi wa kula mchana isiwe sawa na mwezi wa Ramadhani, ziwe tofauti mbingu na ardhi. Uwe mtu uliyebadilika kabisa, sio yule yule katika mwezi wa kula mchana. Kama katika kuna magrupu mwezi wa kula mchana ulikuwa nayo, sema ho, full stop, samahani, mimi nimefunga, inama ana saim, mimi nimefunga, siwezi mambo haya sasa hivi, mambo haya kupoteza muda siwezi. Wengine wanajidai unatuma mawaidha katika masimu. Kuna mawaidha gani saa 6 mchana au saa 7? Watu wameambiwa waje msikitini, mtu kakaa nyumbani saa hizi anatuma mawaidha, unamtumia nani? Mambo ya kishetani, hakuna kitu kama hichi. Hafsa bintu Sirin ni katika waliokuja baada ya masahaba, miongoni mwa tabi'in wakubwa kabisa, na anasema kwamba qalat as-siyamu junnatun, saumu ni kinga, lakini ma lam takhriqha, kinga hii itakuwa ni kinga kwako muda utakapokuwa hujaiunguza. Kwa maana kwamba inawezekana hii kinga mwenyewe ukaiunguza. Na kuiunguza funga, akasema ni mtu kuwa na mambo ya kusengenya na kunini watu. Jambo la sita ndugu zangu, katika mambo ambayo, jambo la tano katika mambo ambayo yanaiba saumu, al-matbakh, ni mapishi. Na haya mambo haya ni hasa kwa wanawake. Ndugu zangu wanaume, hii saumu imeshushwa sote kwa waumini na waumini wanaume na wanawake, sote sisi. Lakini inaonekana kwamba wanawake hawafungi wao. Hawafungi vipi? Wanafunga kula na kunywa, lakini kutwa wameshughulika na mapishi. Saa kama hizi kasharudi sokoni, anaanza saa hizi kumenyamenya majimbi na mihongo na kadhalika, anaweka tayari. Akishasalia dhuhuri anasubiria saa 8 9 hivi anaingia jikoni, anaanza kuchukua unga na kanda unga, anatengeneza vipopoo, halafu anaviweka vikauke, halafu anaingia tena achukua unga mwingine, anaanza kukaanga kaimati. Akimaliza sasa anatia nini, sambusa ama anatia tambi, halafu tena anaanza kupika shurba. Yeye ni mtu wa kupika tu kutwa nzima. Du, bwana, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ma qala subhanahu wa ta'ala shahr Ramadhan alladhi unzila fihi at-ta'am. La, Mwenyezi Mungu hajasema hivi bwana. Wanawake wamekuwa ni watu kudhalilika mno. Kila dakika anafikiria nipike nini leo, nipike nini leo. Yani yeye ni mtu wa mapishi tu. Magharibi sasa anakaanga huku, pengine majiko matatu au mawili, subhanallah. Ana jiko la stima, anakuka na ana jiko la mkaa. Kateka kila pahala, kaweka chungu huku kisije kaungua, kisije kaungua. Ajabu ya wewe bwana mkubwa, umekaa pembeni na remote yako unaangalia TV. Hebu weka siri kidogo, kuna nini? Hebu angalia ile mechi inachezwa leo. Hebu rudisha huku kidogo, kuna nini? Ni vipi akhi? Akimaliza sasa anapakua futari, anakaa pale anakula chakula chote kimemjaa mwilini, harufu yote imemjaa, hata hamu ya kula hana, maskini ya Mungu. Kala kidogo tu, kazi kukupakulia, kulia mangu, kulia kulia kulia, ankulia wewe tu. Ukimaliza pale saa 1:30 wajitayarisha kuja kuswali, yeye anaondoa vyombo anapeleka kule pamoja na khadama mfanyakazi wake. Saa 2 anakosha vyombo akaweka tayari, kapotika kidogo saa 3 anaanza kupiga daku. Kamaliza saa 6 anaondoa vitu tabani mwanamke. Ya tuwaone huruma na mama zetu na wake zetu. Nao wanatakiwa waabudu Mwenyezi Mungu, watakiwa wafanye ibada nao. Huu si mwezi wa mapishi, si mwezi wa kubadilisha chakula huu ndugu zangu, mwezi wa ibada, ibada. Ibada na chakula wapi na wapi? Na hapo ndipo panapatikana israfu. Mwanamke anapika machakula chungu zima na huku anapata machakula yanamwagwa. Mwenyezi Mungu anasema wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni mnywe lakini msifanye israfu, msimwage mavitu. Tunakwenda haraka. Jambo la saba Katika wizi wa Ramadhani, almajalis alkhaliya min dhikrillah, ni maskani, makazi watu wanakaa ambayo yako mbali kabisa na Mwenyezi Mungu. Makazi hayo watu wanakaa, kazi yao kusengenya watu, kazi yao kuangalia unapita barabarani, kazi yao kuzungumza mambo ya siasa, kazi yao kuzungumza mambo ya mpira. Walau ingekuwa wanazungumza mambo ya kazi ya biashara ingekuwa afadhali zaidi, ungepata faida, lakini la, wao ni mambo ya kidunia tu. Wangekuwa wanajua wasingekafanya vile. Mtume anasema katika hadithi alladhi rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wal hadithi hasanun sahihi, qala alayhi salatu wassalam min hadithi Abu Huraira, Mtume anasema ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala nabi ala nabiyihim, hawakai watu pahala katika baraza, katika kahawa, katika chochote kile, wakakaa watu watatu wanne Waislamu wasimtaje Mwenyezi Mungu wala wasimswalie Mtume, illa kana alaihim tira, isipokuwa wana kinaitwa tira. Tira maana nini? Tira manake hasratan wa nadama. Hasratan wa nadama, wanakula hasara na wanapata majuto siku ya Kiyama. Mtume akasema hivi, fa inshaa adhabahum, Mwenyezi Mungu akitaka siku ya Kiyama atawaadhibisha kwa kosa hili, wa inshaa ghafarahum, akitaka atawasamehe. Hili ni jambo la saba, ndugu zangu. Tumeangalia kwa haraka haraka mambo ambayo tunajidhania sisi ni mambo ya kawaida, lakini kwa hakika ndiyo mambo ambayo katika zama zetu yanapunguza, yanaondoa kabisa thawabu za saumu, na sisi tunafikiri mambo ya kheri. Ah, yule kafunga na liko jingine la nane. Tumalizie kulala. Kulala Ramadhani imekuwa ni kama mwezi ulioshushwa usingizi. Kweli kulala si haramu, lakini shekhe, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume asimame usiku, wewe unalala. Waja wema walikuwa na sifa katika sifa zao, wabil ashari hum yastaghfiruna, alfajiri wanaamka wanasimama, wewe ndio unalala. Mchana Bwana Mtume anahadithia katika hadithi, anasema alikuwa katika Ramadhani na juhudi kubwa. Ramadhani juhudi na kana ajwadu nnas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan hina yalqahu Jibril. Alikuwa Bwana Mtume anakaa mbele ya mwalimu wake Jibril, anamsomesha Qur'ani mchana, wewe unalala. Hasara, hasara. Katika sifa za waja wema, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wanakesha usiku, wamesimama, wanasujudu, wanarukuu, wanaomba istighfar. Wewe unalala, unalala katika pahala ambapo watu wanavuna. Kwa hakika ni hasara kubwa ambayo sisi tunapata, lakini hatujui. Ayuha alahibba, i'lamu anna Allah tabaraka wa taala ya'murukum bi amri bada fi bi nafsi wa thanna بملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بإحسانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا اغفر للمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.